Bado unangoja yule alikudharau akuje kusalimia na heshima. Utangoja sana. Fanya kazi bwana. Usitegemee mtu. Fanya kazi. Ukiwa mwanamke, ukiwa nani. Saa hii wanaume ambaye wanawekwa na wanawake waliisha. Mwanaume mbafu, wake up. Don't sleep. Wake up, don't sleep. Ati wewe tena umeweka makagari yako hapo, unaletewa rent, unaletewa chakula, alafu the same same woman bado unamcheat. Utakatwa ile maneno. Okay. Nimeona, sijaona lakini nimeona. Ni kama nimeona na sijaona. These people don't joke with these people. Don't joke with these people, Mr. Fred, my good DCI. Don't play with these people. These goons, they are very dangerous. Wasikudanganye ati wanacheka cheka na wewe, anakula mgoka, anacheka cheka na wewe, anakula miraa, alafu unaona akili yake ni unaona wewe unaona akili yake iko mbaya. Waliokuambia akili yake ni mbaya ni da. Unajua hao watu, I don't know whether they know that nyinyi ni ma police officers. Hiyo nguo Kevo amevaa, hawafaa kuvaa nguo kama hiyo. Maana these people wamefuta bangi hadi risasi na wanaona tu risasi ni kibiriti. Bunduki ukibeba hivi wanaona ni hiyo ni kalamu ama power bank umebeba. Wanadhani hiyo bunduki ni power bank. Venye nawaona, they don't fear anything. Yani they just, yani things are just the same for them. Things are the same for them because nikiangalia hawa watu naona hata wanakuja wanajoin nyinyi tu. Wanadhani nyinyi ni omera. Raia na askari kuna vitu viwili tofauti. Ndio maana unapatanga wa raia apetangi wa askari kabisa. Na wa KDF, the raia ni rafiki wa KDF kama hujui. Unaweza kumbuka ile wakati wa maandamano. My boss Mr. William Ruto alileta wa KDF kutoka kule. Uliona kitu kilifanyika? Hawakupiga hata mru risasi, hata matia gas hakuwa. They join wananchi, tena wanatembea na wananchi. Hey, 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 hey. Only KDF atakuwa rafiki ya wananchi, wa raia. Na DCI na police wanga wa raia wapendi kabisa. So nimeshangaa, nimeona mawaraia wengi wanakuja mahali mko. Unajua wako wengi. Na wakuje hivyo unajua mbeba nini? Jamani mko Elvis, mko wewe ni Kevo, DCI Fred and Jared. Sina deva ana bunduki. Hata sijui kama ofisa Kevo wako na bunduki. Sasa tuseme mko na bunduki miwili. Na risasi na hiyo pistola inabeba 24 risasi ama 12 risasi. Maana yake ni haiwezi beba mingi, ni ndogo ndogo. Inabeba 24 ama 12. Upige moja, baada upige moja, maana yake huwezi piga sio ile machine gun. Sio kama hiyo. Hii ni pistol. Na watu wamekuja watu kama 8 ama 6. Wakiua nyinyi mtasema aje? Usikubali gaidi akuje karibu na wewe. Piga moja, wakimbia wote. Piga, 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 maleta. Yule utapiga utabaki moja, atakupeleka mahali wengine wako. Hivyo hivyo. Wakikuja 6, piga 5 baki na moja. Hiyo moja atakupeleka mahali wengine wako. Ukipata wengine huko wako 8, piga 7 baki na moja. Huyu ulikuwa mbaki nayo huwa yeye. Piga wale, piga 6 kule ubaki na moja hapa. Hivyo hivyo ndio utafanya itaenda sambamba. Lakini mkiwacha hao magaidi wanakuja karibu na nyinyi, wanakava nyinyi hivi, wanarenda hivi, they are covering you, they are going around. Alafu wanaweka nyinyi katikati. Mtaona Minomolo Kanyunja, Minomolo Kanyunja, walioona hii Minomolo Kanyunja alikuwa Mjaluo mwingine hapa. Mjaluo aliona Minomolo Kanyunja. Na mtaona ile kitu punda aliona kwa Burubala. Burubala kitu ambayo punda aliona hapo, ndio maana punda hana pembe. Utauliza punda, kwa nini we punda huna pembe? Punda ndiye amejua kitu aliona hapo, ndio maana hana pembe. Aliona hiyo kitu kwa Burubala. Burubala, buru ni dust.
So bala ni ile ile kitu nilisema inaoshwa nayo umbwa kama umbwa iko na lonyi. So utaiona kitu ambayo punda aliona kwa buru bala. Utaona Min Omolo Kanyunja. Min Omolo Kanyunja ilikuwa dayo mwingine, dayo ni shosho. Alikuwa kadayo mwingine, alikuwa anatembea hivi. Alikuwa kadayo mwingine huyo Min Omolo Kanyunja. So usitamani kuona huyo Min Omolo Kanyunja. Piga mtu akikuja kwako, piga risasi. Akikuwa 10, piga 9, baki na moja. Ndio mtafanya hii kazi kufika hadi kwa chorea malichorea wako. Na mkifaulu kupata champe, kila kitu kitakuwa sambamba. That's what I can tell you, and I hope ukifanya hivyo hii mission itaenda sambamba. Mimi niko hapa natoa idea. Wale wananiambia sipige Dave, umwambie face to face, umwambie through phone to phone. Na aliyekwambia Dave anashika simu ni na wewe mpigie kama atashika. Akishika niambie ai si mimi Uncle Simeon. Oh, Mzee Ojwang. Mzee, mimi ni Mzee Ojwang by the way, kama hujui. Jina yangu ingine ni Ojwang. Hiyo Uncle Simeon ukituma pesa huwezi ona Uncle Simeon, unaona jina ingine. Ukituma pesa kwa bank ndio unaweza ona hiyo Simeon. Lakini ukituma pesa through M-Pesa to M-Pesa utaona tu Ojwang. Mzee Ojwang 001. So, my good friends, kazi mnafanya vizuri. Kuna wimbo inakuja, hii wimbo naweza toa kesho. Kesho ama kesho kutwa. Wimbo ya Senior Dave na Director J. Chorus inasema vizuri, vumilia. Vumilia, vumilia. Hayo yote unapitia zitaisha zote. So hiyo wimbo inakuja na nitatoa karibuni. Otherwise Senior Dave, mimi nakuombea kila siku, nikiamuka nakuombea, nikienda kulala nakuombea. Msichana mwingine, msichana akinipita hivi, naona tu Dave kwa siku kwa macho yangu nakuombea. Hata nikienda kukula chakula na before nikule naona tu Dave kwa macho yangu nakuombea. Manake I need you to nataka hizi masarakasi zote uko nayo go successful. Nataka kuenda successful. Sitaki kila kitu mbaya, kina kitu mbaya kufanyikia. Bye bye and let's meet to the next episode.